Wanawake wengine baadhi yao ama kwa kujua au kutokujua, wamekuwa na tabia ya kuvumilia vitendo vya ukatili, wakifikiri kwamba ni aibu kusema kwamba amepigwa, ni aibu kusema kwamba baba hatunzi familia. Yani wengi wanafikiri ni aibu au baba hafuatilii kuhusu watoto wake. Sasa ikumbukwe kwamba sisi wakina mama wakati mwingine ndio tunaanza kuwatengeneza wakina baba kuwa wakatili. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kama baba hatimizi majukumu yake kuanzia mmeoana, ina maana usipozungumza ukanyamaza kimya kwamba unaweza, itafika mahali yale majukumu yakikulemea, utakapokuja kusema hawezi kuelewa, ataona kama vile umekosa nidhamu. Sasa ile inaleta sasa yule baba kuona kwamba umebadilika na yeye kuanza kufanyia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanamke yeyote akishaolewa au aliyoko kwenye ndoa, ni vizuri swala la majukumu ya familia yajulikane. Baba anafanya nini, mama anafanya nini.